Niambie Sonia, upo poa?
Niko poa za kwako?
Ah, sasa tunashukuru alhamdulillah, sijui nyie huko.
Sasa niko poa kabisa.
Sasa nilikuwa nakwambia vipi?
Ehe.
Leo jitahidi ufike mapema kabla saa 10.
Vikoba?
Vikoba fika mapema kabla saa 10, umenielewa?
Ah, tajitahidi.
Ah, jitahidi basi.
Na
Basi poa, baadaye.
haina shida.
Ah, tuko pamoja.
Halo kiongozi.
Niambie kiongozi mzima.
Mzima vipi hali tena?
Safi, vipi Zuri, uko poa?
Ah, niko poa rafiki yangu, niambie.
Ah, freshi.
Ehe.
Sasa nakwambia vipi?
Ndiyo.
Naomba ujitahidi uje asubuhi hii kabla saa 10 ufike hapa sehemu ya vikoba.
Ndiyo. Kuna uzima kweli mwenyekiti wangu?
Uzima upo au unaona kuna nini?
Naona muda umetembea asubuhi.
Kwa sababu kuna mambo kidogo tuje tuwaeke sawa hapa. Kuna vitu ambavyo mimi naona haviko sawa.
Ah, haina shida.
Kwa maana tukutane ili tujue tunajadili vipi. Maanake sinajua wote sio watu wazima.
Haya, haina shida mwenyekiti wangu.
Mambo asiwe mengi.
Haina shida.
Ah, poa, tuko pamoja.
Poa.
Na.
Hala.
Niambie udugu wangu, mamu mama yake Kepa originari.
Poa. Poa dogo mzima.
Mzima vipi?
Poa, niambie udugu wangu.
Ah, shwari, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa, sijui wewe kiongozi.
Ah, safi ndugu yangu, umeadimika, umepotea.
Udugu nipo mishemishe za hapa na pale, shoga yangu ndio hivyo kutafuta riziki. Si unajua maisha yenyewe haya tena.
Hata kama maisha ya shenzi sio hivyo ndugu wangu, umetutupa.
Maisha shenzi udugu, maisha nyoko. Acha.
Yaani umepotea kama mkojo wa nzi, upatikani.
Shoga yangu ndio hivyo tu, kwa mambo yanaenda. Mambo mengine udugu.
Ah, mambo ndio hivyo, wanataradadi, mambo meupe.
Naona mambo rere rere.
Rere rere dada.
Haya, nipange udugu wangu na kusikiliza.
Sasa maana mambo asiwe mengi.
Ehe.
Nilikuwa nakwambia vipi udugu wangu, leo fika mapema kwenye vikoba kabla saa 10. Maana si umesikia mambo yalotokea kwa wenzetu Zuri na Sonia.
Ehe. Mimi asikia shida yangu leo nao.
Basi ninachokwambia njoo sasa hivi ndugu yangu, maana nataka ni mimi na wewe tuje tuyajenge, tujue tunafanyeje. Maana wewe ndo mkubwa mwenzangu na wewe tukikaa na jambo linakaa sawa, halipindi.
Shoga, mbona umemwambia mtu hujamwambia kisiki wala usijali, dakika 0 nyingi nishaingia maeneo hayo.
Nakujua udugu wangu, ndio maana nikaona wewe kidogo ndo tutaliweka sawa ili jambo tutaweza kulisolve.
Sina mbambamba. Mambo meupe kama tishu, naingia sasa hivi hapo.
Ah, basi fika mapema dada.
Haya, poa.
Na mimi nakusubiri kwa hamu.
Usijali mie tena. Sawa.
Ah, poa, haina shida.
Haya, poa poa ndugu wangu.
Ah, poa.
Kidogo tu. Kuchi, Kuchi. Hebu nisubiri kwa kitu nataka tuongee.
Eh.
Vipi?
Ah, fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, si wewe?
Salama.
Salama, naona umenunua miogo eh?
Hii afuata huja nao wewe nawe.
Nilipotoka kuonyesha nao tayari.
Haya. Sasa mimi nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka tuongee. Ishi kwa hivi, unajua NURI analalamika sana juu yako. Anakosa furaha, anakosa amani. Kaja nyumbani sura yake haina hata furaha. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Mambo gani unamfanyia nani?
Mwenzako anakosa furaha, anakosa amani. NURI anakupenda, ina maana hujui?
Jua mimi nachukulia kama masiala kwa sababu alivyokuwa akiongea mimi namjua si masiala, na mwisho wa siku akaniandikia mpaka barua, unajua ila nikwambie kitu kimoja. Yule NURI atabaki kwa rafiki yangu.
Urafiki upi unaozungumzia wewe? Mwenzako hataki masuala ya urafiki. Na hivyo mtu kashaandika mpaka barua, kwa nini hutaki kumuelewa? Hebu acha habari zako bwana. Unajua mapenzi yanauma Kuchi. Afu mtu unampenda mtu afu yeye hana hata mpango, anajisikia vibaya. Hebu kaa fikiria hilo swala.
Hilo swala unanipa wakati mgumu sana. Mimi nishakwambia Amina, NURI mimi napenda wewe rafiki yangu. Kuhusiana mimi na yeye masuala ya mahusiano kimapenzi hapana. Yaani kwa kifupi moyo wangu haupo kwake. Mimi nishamwambia moyo wangu mimi upo kwa Vai.
Kuchi. Mwenzako anapitia wakati mgumu yule. Hebu mfikirie basi hata kidogo.
Sikiza.
Sawa unataka marafiki lakini hataki iwe hivyo.
Sikia. Kama naye nilivyokuambia. Sawa. Naelekea akilini hilo. Siwezi kuwa na mahusiano naye. Mimi akili yangu ipo kwa Vai.
Kwa hiyo sasa nimwambieje?
Mwambie NURI hivi, yeye ni rafiki yangu na atabaki kwa rafiki yangu. Sawa?
Haya.
Haya udugu wangu, hea hea. Umenitoa mbio mbio kuja kuhifadhi.
Winja winja.
Eh?
Yaani bora ulipofika. Maana hapa nilikuwa ninaalisha, hata nilikuwa ninawahala watu sijui ingekuwaje.
Kina nani?
Si wazuri na Sonia.
Wewe naye kwa kuogopa watu.
Kwani wewe hujasikia lojili?
Sawa, nimesikia. Unamwogopaje mtu? Haya, nimekuja mimi, aniambie ulichonitia kikubwa mno.
Yaani hapa nilichokuitia ndugu wangu, maana nikaona wewe kidogo ndo hili jambo tunaweza tukalisolve. Sonia mama na Zuri wamepigana, wamedhalilishana huko kote juu kunanuka balaa.
Wakati wanapigana unawaangalia au ilikuwaje?
Dada, mimi nimeletewa hapa mawio na machweo. Upo Chichi kaniletea hizo habari, nikapita kuzichunguza mama, kuambiwa ya ukweli. Upo
Wakubwa wazima wale wenye akili zao timamu wanapigania nini? Wanachogombania kitu gani kikubwa mno?
si unajua umezetu viswaswadu hao wanagombea mume, wameshea dada.
Mume
Upo
na huyu mlevi.
ai, mlevi kwako mwenzio bebi. Upo na huku mjege dada.
Wanake mnalo dhaifu nyie.
Ai dada, huyo huyo mjomba mjomba wanomgombania.
Ndio wanamgombania.
Sasa basi nikupe hiyo laza, maana nimeletewa hapa, lakini katika kufuatilia nilivyowakuta mwenyewe nimechoka hoi.
Imekuwaje?
Bibi yule bwana yule kaingia chumbani kwa mke wake dada, kwenye mapochi yake anaweka pesa za vikoba za leo.
Huyo mjomba huyo kaingia chumbani kwa mkewe.
Yeah. Kaenda dada pekue, kakuta pesa mama homwa. Mkono mmoja ika juu, Sonia, Sonia, baby, I love you, I need you. Baba pesa zote pa kapalaswa. Udugu wangu mimi uzuri anaingia ndani mama anaenda kukuta kweupe pepe.
Aha. Mtu kashachukua mzigo wake kaondoka alipoenda nao.
Ai mapema.
Naye zuri akili yana. Hivyo hela unaweka, yani hela unaweka kweupe kweupe tu. Kwa hela kashachukua na mkopo kashachukua, marejesho anarudisha nini?
Ndo hapa sasa leo hapatoshi, panataka kuja kuchimbika bila jembe. Nikaona hii Mimi siyawezi. Dada, umwili sio wa ugomvi, huu mwili wa mapenzi.
Niliyajua wewe ndo unaogopa hao, ila mimi siwaogopi. Ushawapigia simu?
Nimewapigia na ninavyokuambia hivi sasa hivi muda sio mwingi wanafika hapa. Na ndio maana nikakwambia wewe ndugu yangu wahi mapema sana ili tuje tusolve hili jambo.
Nisikilize nikwambie mwenyekiti, iko hivi. Yaani kupigana wakapigane nje, sio ndani ya kikundi. Kama mapenzi wapeleke huko nje, sio ndani ya kikundi. Sijui umenielewa?
Swada na kweli.
Kama hawawezi, huyo Sonia mtoe, huyo Zuri mtoe. Mapenzi yako meza nje, lakini Zuri kabla hujamtoa mkopo arudishe.
Umeona eh?
Yaani sio kizembezembe, kila mtu atafuta lake kwa jasho.
Ndio.
Mimi ujue langu nimepata wapi naita hapa. Mwingine ujue lake kaipataje analeta hapa. Wasilete mapenzi, kama mapenzi kwao.
Ya.
Hela irudi. Sijui kaiba mjomba, kaiba ankoli, kaiba anko. Sisi wafanya nini? Haituhusu.
Hatuhusu. Karibu.
Vipi yani jamani?
Ah, tunashukuru tuko poa, sijui wewe.
Safi za hapa.
Safi vipi?
Safi, umeendeleaje?
Sasa tunaendelea vizuri dada.
Niambie baba.
Poa mzima udogo.
Mzima vipi hali mpenzi?
Naona hea hea.
Nakwambia.
Hai hai.
Yaani ndio nimefika mpenzi.
Winja winja. Sawa, ndo tupo tulikuwa tunasubiria maana udugu wangu kafika mapema hapa.
Ndio.
Tunakusubiri ninyi mufike ili tujue tunafanyeje.
Haya, haina shida.
Ah, poa.
Haya, mambo mengine anasemaje?
Ah, mambo ndo hivyo, kumekucha. Ndo jambo la kumshukuru Mungu. Karibu kae.
Na saizi.
Salama vipi wewe? Sawa. Nadhani mmetimia. Wito ni
Tumetimia katika lipi kwanza? Wewe ndio chonitie.
Sonia. Naomba nisikilize.
Ah, naona nangu masukuma kete.
Ah, mwanangu, haya madudu sisi tushapigaga. Alafu tukaja kupewa zawadi ya wanawake kwa sababu ya haya madudu.
Ushaanza uongo sasa. Naona kabisa unaogopa ndio upate mwanamke wewe.
Baba, angalia mwenzako tunavyompiga, yeye anatoa za bure.
Wewe nini? Wewe nini?
Ah, sio kweli. Sukuma kete vizuri babu.
Ndio.
Unasemaje kete?
Anatoa za bure tu. Tunakuja.
Wewe nini?
Unaenda
Kila siku na
Sukuma kete lete hapa, njoo hapa.
haya.
Kama kucheza uwezi.
wewe kila siku mke.
Nuri. Nuri.
Ushaanza, ushaanza.
Nakuja. Ah, wewe tulia.
Wewe
Nuri.
Ndio maana yanakukuta
tena.
Ah, wewe nakuja nyenye nini?
ba. Ndio maana yanakukuta.
Ah, achana mimi.
Umezidi.
Napenda sana.
Vipi?
Safi.
Hata mkono wangu kusalimia tu taki.
Kwani umeniita hapa unipa mkono au kuna kitu unataka kuniambia?
Basi poa, anyway. Sasa utoka hapo.
Safi.
Naona uchukua tumaini mboga au sio?
Si unaona kwa unaona nini?
Ah, kweli. Unajua siku zote nakwambia tatembea tembea ile ipo siku. Unajua Nuri, nimekaa siku nyingi kichizi tangu siku ile yani. Eh? Nakaa na kuwaza. Eh? Yaani kama Mungu anasema siku zote Mungu amtupi mja wake. Eh, nimelia we na kuwaza. Leo kama Mungu tumekutana. Vipi ile ombi langu la siku ile nililokuomba?
Mimi watu wengine sijui wakoje kuharibiana siku tu saa hizi. Wewe vipi?
Kwa hiyo unaona kwa ajili ya siku.
Sasa wewe unaonaje? Kubwa.
Yaani mwanaume yule mimi hata kidogo sasa hata kutoka naye. Yaani hata kijana milioni sitoki naye.
Kwanza mwenyewe kwanza simpendi yule kaka kanitoka. Unajua kanitoka? Yaani simpendi hata kumuona yani.
Yaani mimi nasikia kicheko tu hapa.
Jamani!
Mtaani kote hapa malaya malaya malaya.
Anajulikana. Kwanza kuvaa hajui. Yaani yupo yupo tushagabala gabala yani.
Yaani. Wala pambe.
Wewe.
Jamani, kabla ya yote ndugu zangu, nimewaita. Kuwaita nilipowaita mapema kabla kikoba hakijaanza. Kwa maana tukae muache tofauti zenu, maana kunaposikia kuna balaa.
Kwa hiyo umenitia hili au lipi la lingine?
Sasa unataka nikuitie lipi zaidi ya hili? Au unavyoona mnavyoenda sawa, iko sawa?
Mwenyekiti, Alafu asijue hapa tulivyomuita hivi ajue mimi ndo nataka suluhu na yeye. Mimi sitaki suluhu na mbwa huyu. Yaani malaya huyu sitaki suluhu yake. Tena sitaki suluhu kabisa. Na nikajua yuko hapa, nisinge kajaga mguu wangu hapa.
Aliyekwambia mimi nataka suluhu na nani? Nani? Mimi sio nenda suluhu na wewe. Afu mimi malaya. Mimi malaya eh?
Nisikilizeni. Kwa maana mimi nimekuiteni hapa mlumbani, si ndio?
Mwenyekiti, ingia kwenye pointi, muda unaenda. Naona wake wenza mmependezana.
Sina mke mwenzangu. Na mme mmoja na mke mmoja, sina mke mwenzangu. Huyu anapitiwa tu kama barabara.
Na kama ndo mimi napitiwa kama barabara. Sawa. Barabara yangu nzuri. Haina mashimo mashimo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti, maliza hapa. Sema ulichotuitia hapa. Sitaki kumsikiza mbwa huyu.
Nisikilizeni nikwambieni.
Sawa, kama mimi mbwa. Mimi mbwa. Mwenye stara zangu.
Sonia, sio vizuri, mume anauma.
Nini? Amwekee na kisu. Nini uma?
Unamuona?
Amwekee kama mume anauma, amwekee na kisu.
Mnamuona malaya huyu? Mbwa kabisa huyu.
Zuri.
Asante, kama mbwa.
Nisikilizeni. Sonia, kuwa mpole. Narudi pale pale, nisikilize. Narudi pale. Sonia, wewe umefanya makosa.
Ya kivipi?
Sonia, mwanaume wa watu katoka kachukua hela za vikoba na mkopo kachukua hapa, na wewe unajua. Leo unaletewa hela unapokea, kwa nini usiulize?
Niulize katika lipi sasa? Hivi mtu aje mtu mimi na ofu Mariamu, tuheshimiane Mariamu.
Sonia mbaya. Sonia mbaya.
Sonia, Sonia, naomba kuwa mpole.
Nibadilishe nini? Nini? Nimpe kivipi?
Kumbuka mimi ndio kiongozi wako hapa.
Wewe mbona watulizi?
Nitakutoa kwenye vikoba.
Kwa hiyo wewe unafurahia mimi huyu anitukana, si ndio? Mimi malaya. Kwa hiyo ana mambo yake mazuri. Ana makosa. Mimi malaya. Wewe unaona mimi malaya?
Hivi wewe haya masikio yako yanasikia vizuri? Mimi nahisi hayasikii vizuri. Ingekuwa nasikia vizuri, basi usingekaa kwaja kuniuliza swali kama hilo la kipuuzi. Si unanielewa? Nilishakujibu kwamba sikupendi na sikutaki na kuchukia we kaka, nielewe.
Lakini Nuri, eh? Kumbuka mimi nakupenda. Eh? Na mimi ndo mwanaume pekee ambaye naacha shughuli zangu kuja kukuambia kitu ambacho hiki kwamba mimi nakupenda Nuri. Kwani shida nini? Au mimi nina kasoro gani?
Hivi mamako ushawahi kumpenda?
Nuri, maswala gani unakuja kuniambia maswala ya mama na mapenzi wapi na wapi?
Na kuuliza swali, naomba unijibu, mamako ushawahi kumpenda?
Nuri, si nikwambie kitu. Eh? Hakuna mwanaume yoyote anataka kutoka kuja kukuambia kitu ambacho kinatoka moyoni. Eh? Mimi nakwambia hivi kila siku Nuri, na nitazidi kukuambia na nitazidi kukuambia mpaka nitakuja kufa. Nuri, mimi nakupenda. Eh?
Nuri, mimi nakupenda. Sasa nikwambie. Yaani mimi sikupendi. Unajua unazidi kunitia hasira wewe. Yaani sio nikufanyie nini? Yaani sielewi. Nitakupigia na mchicha.
Sikulipita na mchicha sasa na Wahindi.
Acha apigwe kwanza, kisha zoea yule.
Anajitamba sana mtaani hapa.
Kwake kipigo mitaani anapiga, anazalilishwa vile. Ndio mambo gani hayo? Ah. Hebu endelea kucheza naye nikufunge ili hadi keti zinadondoka. Mambo gani hayo babu? Cheza nikufunge naye.
Wewe bwana, kuna uondo huku.
Fanya mambo yako, fanya shughuli zako, lakini elewa kwamba kuna mtu anakupenda. Alafu na mtu mwenyewe sasa sio mwingine zaidi ya mimi, eh? Wewe uone ni bisho eti. Unione mimi kwa bisho.
Unanichekesha. Kwa blaza gani ulikuwa nao? Kwa ile kofia lako? Ikipenzi chako? Eti mimi blaza men. Katika mablaza men watoke mbele nao wakatoka.
Eti Nuri, hata ningekwambia ndo Nuri hata nisingesimama.
Bwana kovaa juu.
Ningempa mineno mineno. Oya.
Unizidi mimi.
Unakosa bahati.
Kwa bahati gani wao walikuwa nao zaidi ya nusu tu?
Ila kumbuka, ndio nakupenda.
Yaani unanichekesha sana. Yaani nikae, nisipende yangu ya maana nikae nikwaze wewe. Wewe vipi wewe kaka? Wewe usinifanye fuatilie tena.
Ushaanza kuchangamka.
Haya.
Nuri. Lakini wewe ipo siku tu utakuja kuniita mimi mume tukiwa wawili tu ndani, na mimi sikati tamaa. Poa. Anyway.
Wewe una hakika mimi malaya? Na kwa nini malaya afu unasema mimi nina makosa, ni makosa lipi? Nyinyi haya mliyapanga. Na ndio maana nilivyofika nimekuta mmeanza kukaa muda mnayama ndio mnaongelea.
Haya mko mnaongea toka mara ya kwanza. Maana haiwezekani.
Sonia nisikilize.
Naomba nimalize.
Sonia ukisema hivyo unakosea, na maana tumeyapanga sisi wote wanafiki, si ndio?
Naomba nimalize. Kwa nini mfano kwanza kunikana kusema uso mume mtu anauma, huyu mama si utulie, si yule anavyoongea mbona mtulizi? Yule anavyoongea mbona mtulizi?
Mimi wajibu wangu.
Alafu subiri nikwambie, usifikiri kikao.
Wajibu kwa wote, yule mwanachama mimi mwanachama vile vile.
Subiri nikwambie Sonia, usifikiri kikao hiki nimekiita mimi. Sitaki hata suluhu na wewe.
Mumeo hajaenda kumpa mbwa. Kaenda kutoa hiyo pesa sehemu husika. Sio anielewa? Kaenda kumpeleka kwa mtu Sonia.
Hivi huyu mnachoongea, mnamuelewa huyu?
We Sonia.
Mnamuelewa huyu?
Sonia.
Kapeleka sehemu husika pesa. Hajalenga sehemu mbaya.
Mnyamazisheni huyu.
Wewe mbona unyamazi?
Mnyamazisheni huyu.
Nzuri. Nyamaza nitanyamaza.
Nzuri mnyamaza.
Yaani yule mbwa yule takuchezesha ndumbwe ndumbwe. Mimi ndo Sonia mtoto wa mzee Gomba. Hivi.
Jitahidi kuongea kama wewe kope.
Kopi ndo nataka. Jamani wewe hivi.
Jamani, kwani nini?
Sasa mbona nishika mimba?
Hivi nikwambie
Wewe unaona mimi anaponipiga yule, si ndio?
Sonia usitake sifa.
tulia basi.
Sasa mbona nishika sasa?
Kwa mna kuana hapa au vipi?
Yaani kaburi lake pale, kaburi langu pale.
Ah.
Kusikiliza nikwambie. Siku hizi hamna wanaume. Wanaume kama kina Manifungo, kunaga ushemeji, watu wanakulaga tu.
Konda kama kumla na mume wangu. Kinachoniuma mimi, mwanamume analiwa ndio, lakini sio kutoa hela yangu ya ndani ya vikoba na marejesho hapa ndugu zangu sinalijua hilo.
Mwenyekiti, naomba nisikilize.
Hela rejesho. Kachukua mbwa huyu.
Naomba nisikilize. Mume wake nilikuwa simtaki. Sasa wewe mume wake huyo, mimi ndo nitamchukua, namchukua na kuhakikisha nitamchukua.
Mmemsikia?
Kuwa nilikuwa simtaki mmeo.
Jamani mmemsikia? Jamani anakuja kutoka mama.
Aya, nendeni kila mtu aondoke kwao.
Maria nafsi.
Maria
Waache, wana waachie.